Mbinu mbalimbali zimetumika kuwapa vijana njia mbadala ya kujiendeleza kijamii kutokana na ukosefu wa ajira.
13. Haya basi, Gift ameingia, muuaji ule.
Wadi ndogo ya Mitaboni iliandaa nafasi mwafaka kwa vijana kuonyesha talanta zao kwenye soka ambapo wenyeji walijumuika kutazama soka.
Na mi ndio niliamua kuanzisha ligi ya mpira ya Mitaboni Ward. Kwanza kulikuwa tuna prepare ligi ya Cup ya Wavinya ambaye ndio governor wa kaunti ya Machakos. Tulikuwa tunataka kuunga timu ili tukikuja katika hiyo kombe la Wavinya tuwe tuko stable.
Philip Ndolo ambaye ni mwakilishi wadi wa eneo hilo na vilevile mfadhili wa michuano hiyo alisema alipanga mechi hizo ili kukuza talanta za vijana.
Tumekuwa na vijana wamejitolea, na pia ningependa kupongeza watu wa Mitaboni ambao wana uwezo, ambao wamesponsor vilabu mbalimbali kama kulipa marifari, kupeleka vijana kufanya michezo mbalimbali na pia kuwapa moral. Hawa vijana wamesponsiwa na watu mpaka wameinuka, unapata ile game wanacheza ni game mzuri. Kwa hivyo nataka kusema waendelee hivyo hivyo na waendelee kukuza, na pia next time tuwe na timu mingi. Tulikuwa na timu 9, moja ndio ilitoka Ngiini.
Aliyekuwa nahodha wa timu ya mpira wa mguu Kenya, Musa Otieno, kwa upande wake alisema vijana lazima wawe na nidhamu ili kucheza kandanda.
Nini hawa vijana wetu, kwa sababu wanatuangalia sisi, na mimi na believe kama former captain na kazi kubwa sana hapa Kenya, kwa sababu wenyewe watu walisupport sana. Nafikiri ni jambo langu na ni wazo langu kwanza kuja mashinani mahali mtu hawezi taka kufika, kwa sababu kuna wale wanamsikia Musa Otieno wakasema wow, lakini kwa vijana waache madharati, waache mambo mingi sana, masomo ni muhimu. Kuna mogoka ambao zile pia wanakula hazisaidii. Kama unataka kucheza mpira lazima uangalie unakula nini, unajua pia unalala saa ngapi, unatembea na nani, ndio ujiangalie vizuri. Ukikuwa uko healthy utakuwa productive.
Vile vile mwakilishi wadi Andilo pia akisema serikali ya Kenya Kwanza imetia bidii ili kuwafikia manifesto yake ya kuboresha viwango vya michezo nchini.
Kufika katika kikao cha Mitaboni kusupport youth talents. As you know, one of the agendas of the Kenya Kwanza manifesto was to promote and ensure that over 200,000 youths per year get jobs. MCA mteule wa Kenya Kwanza tunasema ya kwamba wananchi wa Kenya mtupe muda sisi serikali ya Kenya Kwanza tuweze kufanya kazi.
Anthony Muthiani, Undugu TV.